Inapatikana pia kupitia Facebook.
Nam, unayetufuatilia Grace Kabogo yupo tayari hapa studio. Kama nilivyokudokeza, leo tunatazama hii siku ya leo ambayo ni siku muhimu kwa Wakristo na ni siku ambayo inaanza Kwaresma katika kalenda ya mwaka wa kanisa la Magharibi wanasema, na leo ni kile kinachoitwa kama ilivyotangulia Jumatano Majivu. Hii siku kwanza ndio panaanza Kwaresma walau kwa madhehebu mengi ya Ukristo duniani. Kwa waumini wa imani ya Katoliki wanaanza kipindi hiki kitakatifu katika wakati ambapo kiongozi mkuu wa kanisa Papa Francis akiwa hospitali anakoendelea kupatiwa matibabu kutokana na maambukizi ya mapafu, na kwa hivyo ibada ya jadi muhimu tunaambiwa kwamba itafanywa au itaendeshwa na kiongozi na kardinali. Na kawaida siku ibada hiyo muhimu huwa inaendeshwa na Papa, lakini kutokana na maradhi leo hatoweza kuendesha ibada hiyo. Hapa studio Grace yupo tayari kabisa na tunaye Askofu Kilaini kwenye simu huko. Natumai Askofu unatupata vizuri. Labda nianze kwako wewe kwanza, utufahamishe kwa wale ambao hatufahamu Kwaresma hasa ni nini?
Ni wakati wa siku 40 ambapo Wakristo hasa Wakatoliki wanajifunga, wanajitayarisha ili waje wamalizie na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu siku ya Ijumaa Kuu na kuweza kuadhimisha siku ya ufufuko. Wameshaongoka, wameshatubu, wameshajiweka sawa, ili na wenyewe wajini kwamba wamefufuka pamoja na Bwana. Lakini kufufuka pamoja na Bwana lazima kwanza ufe pamoja naye, na siku 40 hizi ndizo siku za kufa pamoja na Bwana ili uje ufufuke naye siku ya Pasaka.
Maana yake ni siku za kukufanya kama muumini uwe umetakata kabla ya kuingia siku ya Pasaka.
Uwe umetakata, uwe umesali sana, uwe umetubu dhambi zako, uwe umeahidi kutozifanya tena, uwe umefanya matendo mema ya kuwasaidia watu na kutenda mambo mema kwa ajili ya wengine.
Na kuna nguzo tatu, kuna nguzo kuu tatu za Kwaresma. Labda nyote mnaweza kulijibu hili, mimi sizifahamu nguzo hizi, naamini wako wengi pia hawazifahamu nguzo hizi. Nianze kwako Grace, hizi nguzo tatu ni zipi?
Saumu, nguzo kuu tatu za Kwaresma ni sala, kufunga na kutoa sadaka.
Mm.
Nianze labda kwa sala, halafu baadaye Askofu Methodius Kilaini ataendelea na nyingine. Sala tunapozungumzia ni ule mwendo wa wewe kusali, kuongeza tafakari, kujitakasa, kusoma Biblia, kwa sababu unakuta kawaida mtu anasali labda mara moja kwa siku Saumu, ama mara mbili, lakini unajiambia kipindi cha Kwaresma sasa mimi nitakuwa nasali labda mara tano kwa siku.
Mm. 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 Mm.
Ama pengine labda ni mtu ambaye ni mvivu sana kusali, kwa wale Wakristo wa Katoliki kusali rosari na zodoa zodoa hapa na pale, lakini anasema mimi kipindi cha Kwaresma nitakuwa na sali.
Mm.
Pia ni kutafakari na kusoma neno la Mungu. Tukija kwenye kufunga, kufunga ni kule kujinyima.
Mm.
Kuna kujinyima kwa aina nyingi.
Ambao amezungumzia askofu.
Kujinyima kwa chakula, kujinyima kufanya matendo ambayo si sahihi yasompendeza Mungu, kujinyima kile kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaamua, kama mimi napenda labda sana
Kula samaki.
kula samaki kwa mfano, najiambia sasa kipindi cha Kwaresma sili samaki.
Mm.
Na unakuta kuna wengine katika ile funga yao wanajikana nafsi zao, wanajitesa, wanajinyima. Mwingine anasema mimi badala ya kulalia godoro kwenye kitanda, wako watu wanafanya hivyo, analala chini kwenye mkeka.
Kwa hiyo kwa ufupi, funga hii inahusiana sio kukataa kula na kunywa na kufanya mambo ya starehe, lakini ni chaguo lako wewe, unataka kufanya nini kati ya haya au unataka kuyafanya yote.
Unaweza ukafanya vyote Saumu, ama unaweza ukachagua viwili katika hivyo, na hii ni kutokana tu na ule uwezo wa mtu mwenyewe. Kama kweli una afya njema, basi wewe utafanya mambo yote hayo, lakini kama ukiona kidogo afya yako si njema, unaona kwamba huwezi ama hupaswi kitaalamu, kutokana na madaktari, wewe ni mgonjwa, hupaswi kufunga chakula, basi sasa unakuwa unafunga mambo mengine hayo, pengine labda kuongeza katika kusali ama na kulala katika vitanda ambavyo si kawaida tumezoea kulala, ama kuacha kile kitu ambacho unapenda kukifanya.
Mm. Kwa muda wetu Grace uzingatie pia, tuna dakika 10 tu, mnayazungumza mengi.
Sawa.
Umeshazitaja nguzo mbili, ya tatu Ni ipi?
Mbili, ehe.
Sala, kufunga, na ya tatu kutoa sadaka.
Kutoa sadaka.
Hicho kinaeleweka, unatakiwa
Hiyo inaeleweka, kuwasaidia wahitaji, vile vile kuongeza zaka na kutoa sadaka kanisani.
na leo inakuwa ni siku ya kupaka majivu kwenye paji la uso.
Mhm.
Labda Askofu Kilaini utufafanulie, unapopakwa majivu inasimamia nini hasa?
Unapopakwa majivu, kwanza ni sehemu ya kujinyenyekeza. Hata zamani katika Biblia watu walipokuwa wanakuja kutufanya toba, walikuwa wanajipaka majivu na kuvaa magunia.
Mm-hmm.
Hivyo sasa kujipaka majivu ni hasa ishara kwamba wewe kwa kweli unajinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu na unatubu dhambi zako, unajitambua kama mdhambi, unatubu kwa Mwenyezi Mungu na umwahidi kwamba hautafanya kazi tena, na kama malipizi unatubu, unajipaka majivu. Sasa hiyo ndio inakuendana na vile vitu alivyosema Grace Kabogo.
Mm-hmm. Mm.
Sala, unasali zaidi njia ya msalaba. Kwa kawaida Wakristo tu au Jumatano au Ijumaa wanakwenda kwa njia ya msalaba katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa mfano katika nchi zote za Mesia na Afrika mnakutana pamoja, mnasali. Hiyo ni jambo muhimu sana.
Mm.
Jambo la pili linalolifanya kama alivyolisema ni lile la kufunga.
Mm.
Zamani tulikuwa tunafunga kama amri, maanake mara moja unakula vizuri, mara ya pili hauli au unakula kidogo kama una shida ya tumbo. Lakini siku hizi wanasema kwamba kula au kutokula ni juu yako. Ila siku ya leo, siku ya majivu, lazima tufunge.
Mm.
Leo mimi hapa nimefunga, unajua sio kwamba najitapa, lakini ni sharti kwamba leo mchana nisile, ni sharti kwamba leo tunafunga, labda kama umezidi miaka 60 au una shida fulani.
Kila kitu sawa sawa. Mm.
Alafu lakini kufunga kwenyewe kama alivyosema ni kujikatalia, rarueni mioyo yenu, maanake acheni dhambi, alafu acheni mambo ya kuonyesha kwamba umefunga, mambo ya sherehe, mambo ya starehe hakuna.
Mm.
Yaani haieleweki kama mtu Mkatoliki anakwenda klabu, anakwenda baa au anakwenda wapi wakati wa Kwaresima, inakuwa inatia aibu.
Sawa sawa. Askofu Kilaini ni
Hakuna starehe, hakuna.
sawa sawa, waumini wamekusikia, waumini wanaelewa sasa hivi kutokana na maelezo wamekusikia leo, hakuna kwenda baa, hakuna kunywa vinywaji. Lakini umetaja kwamba majivu ni kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Nadhani ndo inakuja ile tafsiri ya kwamba umetoka mavumbini utarudi
Ndio.
Mhm. Na wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi.
mavumbini. Grace, majivu yanatoka wapi?
Kumbuka binadamu, kumbuka binadamu, umetoka mavumbini utarudini mavumbini.
Mm. Sawa sawa.
Tubu na kuamini Injili. Ndio ujumbe wa siku ya leo.
Sawa sawa, majivu huwa yanatoka wapi Grace?
Saumu, majivu huwa yanatoka kwenye matawi ambayo yalitumika katika Jumapili ya matawi ya mwaka uliotangulia.
Aha.
Kwa hiyo mara nyingi yale majivu matawi yanachomwa na yale majivu yake yanakuwa yanabarikiwa na hatimaye kuwa visakramenti ambavyo vinaashiria kwamba sasa tunapopakwa majivu kama alivyosema Askofu Kilaini, inaashiria toba na majuto, kuonyesha kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, na kutuambia kwamba kutukumbusha wanadamu sisi hapa duniani tunapita tu, safari yetu ya mwisho ni kukutana na Mwenyezi Mungu katika ufalme wake wa mbinguni.
Askofu Kilaini, tumesikia ujumbe wa mwaka huu katika kuianza ibada hii na ibada kwa ujumla ya Kwaresma ni kwamba kutembea kwa matumaini. Unapoitafakari ujumbe huu unawaambia nini watu ambao wako katika nchi zinazokabiliwa na matatizo, Kongo, Sudan na mataifa mengine?
Ujumbe huu ni muhimu sana ambao ametupa Papa Francis kama ujumbe wa mwaka mtakatifu wa mwaka 2025, mwaka mtakatifu. Tutembee, tuhiji kwa matumaini, tufanye maujaji kwa matumaini, kwa sababu katika maisha haya kuna kwenda kupanda na kushuka. Kuna walio katika vita, kuna walio wagonjwa, hata magonjwa magumu kama kansa, kama magonjwa ambayo hayatibiki, lakini wajue kwamba Mungu yupo pamoja nao, watembee kwa matumaini. Hata kama inabidi maisha yote unaugua, lakini jua kwamba Mungu yupo na utashinda. Katika Kristo alishinda kwa kufufuka, na sisi tutashinda. Na hiyo ni ujumbe mkubwa sana na mzito kwa kila Mkristo, kwa kila Mkristo anayemwamini Kristo, anaamini katika ufufuko.
Tunakushukuru sana Askofu Kilaini, Bwana awe nawe. Na sisi tunakamilisha basi mjadala wetu huo. Alikuweko hapa Grace Kabogo, asante sana, na msikilizaji mfuatiliaji wetu pia asante sana kwa kututegea sikio na kwa kututazama hadi hivi sasa. Hivi tunakwenda tunaku